Okay, karibu. Leo tutaenda kuangalia mambo 10 usiyajua kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni hali au metabolic disorder ambayo inatokea pale ambako kiwango cha sukari katika damu inakuwa kubwa zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa, na hiyo inasababishwa pale ambako insulin haizalishwi kabisa au inazalishwa kidogo au inazalishwa lakini uwezo wa mwili kutumia ile insulin unakuwa haupo. Na twende tukaangalie aina kuu za ugonjwa wa kisukari. Aina ya kwanza tunasema diabetic type 1. Aina ya kwanza hiyo mara nyingi inapata watoto, na sababu kubwa ni pale ambako kwa makosa kinga za mwili zinaenda kushambulia seli ambayo ipo katika kongosho ambayo inaitwa beta cell ambayo inazalisha insulin. Mwisho wa siku uwezo wa kongosho kuzalisha insulin unakuwa haupo. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtoto au huyu mtu anapata kisukari. Hiyo type ya kwanza. Type ya pili inaitwa diabetic type 2 ambayo hiyo inawapata watu wakubwa zaidi. Na inawapataje? Ni pale ambako mtu seli zile za mwili zinakuwa zinashindwa kutumia insulin ambayo inazalishwa na kongosho. Na hiyo inatokea sana kwa watu wazito au wanene kupita kiasi. Wengine ambao wanaopata ni watu ambao hawafanyi mazoezi, na wengine ambao wanapata ni wale ambao hawazingatii mlo kamili na kujishughulisha. Na pia tunaenda kuangalia dalili zake za kisukari. Dalili ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara. Dalili ya pili, kupata njaa, yaani umekula saizi pia unapenda kula tena. Dalili nyingine, kuona kiu. Dalili nyingine, kuchoka, hujafanya kazi ngumu unachoka. Dalili nyingine huwa inasababisha matatizo ya macho kuona, kushindwa kuona vizuri. Na dalili nyingine, wagonjwa hao wa kisukari wakipata vidonda hasa kwenye miguu au katika sehemu nyingine yote ya mwili, kupona kwao kunakuwa na shida sana. Hizi ni dalili za ugonjwa wa kisukari. Pia kutokana na ripoti Wikipedia, ukienda pale wanasema kwa ripoti ya 2019 watu takriban milioni 463 duniani kote wana kisukari na watu milioni 4.2 wamekufa kwa sababu ya hiyo kisukari. Na pia ni katika zile magonjwa trending huwa ni ugonjwa wa saba ambao unaua sana watu. Kwa hiyo ni vizuri uendelee kuchukua tahadhari. Sasa utajikingaje na kisukari? Kama hujapata, unatakiwa usipate kwa njia zifuatazo. Cha kwanza, fanya mazoezi, jishughulishe. Cha pili, punguza vyakula vya sukari kwa wingi, mfano soda na vyakula vingine ambavyo vina sukari kubwa. Haina maana usile kabisa sukari, lakini punguza kiasi cha sukari ambayo unachotumia. Kingine, achana na sigara, pombe, na pia punguza stress. Ukiwa na stress kupita kiasi unaweza kupata shida nyingi ikiwemo na haya magonjwa. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu kwa maswali, comment, na pia karibu kwa ajili ya subscribe ili uendelee kupata masomo zaidi. Asante sana.